Dawa alizochukua kwa mganga, akikuangalia anaweza akajua mambo yako. Nabii wa kweli hadili na wewe peke yako. Mungu mkuu toka mbinguni aanze kudili na individual, yani mtu mmoja mmoja tu sio hivyo. Mungu kama anatuma mtu kueleza mambo ni yanayolihusu kanisa na yale ambayo hatuwezi kuyaona, sio yaliyopita. Sasa manabii wengi wanazungumza mambo yaliyopita, si waganga wa kienyeji tu watumishi wa Mungu. Kama ni manabii kweli watabiri juu ya taifa, na waliwahi kutabiri watu wengine, mmekuwa mkisikia. Kuna kipindi mimi nikiwa Dar es Salaam, nabii alitoka Zimbabwe akatuambia kwamba ametumwa na Mungu. Tukampokea kwenye umoja wa makanisa CPCT, kwa sababu nilikuwa ni memba pale. Kwa hiyo na mimi tulikuwa ndio viongozi wakuu wa hiki chama cha Kipentekosti. Kwa hiyo tukampokea vizuri, na wakati huo akaja kutabiri kwamba wale wengine wanamfahamu, alikuwepo ndugu yetu, alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, nilifahamiana naye akiwa katibu wa rais, alikuwa ni katibu wa Mwinyi. Kwanza alikuwa msaidizi wa katibu kabla yule katibu mwingine hajapata matatizo aliyopata yale ajali. Sasa huyu ndugu alikuwa anaitwa Patrick Chokala, alikuwa ni rafiki yangu sana. Ndiye akaja kipindi alichoomba kugombea urais. Sasa yeye akamtabiria kwamba wewe ndio utakayekuwa rais wa Tanzania. Nimeambiwa hivyo na Mungu na nimekuja kukuthibitishia. Na ifahamike kwamba Patrick Chokala alikuwa anaabudu kwa mchungaji mmoja yuko Marekani sasa hivi, alikuwa anaitwa Elasto Andrew, alikuwa mnazi mmoja. Baada ya Andrew kuondoka, aliyebadili anaitwa Mwakiborwa, Bruno Mwakiborwa. Sasa unasikia mito ya baraka. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa anaabudu kwenye mito ya baraka, wamejenga jangwani kabisa huku chini karibu na Yanga. Sasa alipotabiwa kwamba ndiye atakuwa rais, na mwenzetu akaona ni ufahari kuwa na rais kwenye kanisa lake, sio jambo dogo. Kwa hiyo akawekwa wakifu kwenye ibada maalumu ya kwamba sasa tumekuwa na rais ndani ya kanisa letu. Kwa hiyo jamaa akawa amejiandaa maandalizi yote, lakini uchaguzi ulipopita hata hakuchaguliwa katika ile awamu nyingine inayofuata.